Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Namtukuza Mungu kwa nafasi na kibali tena ambacho ameweza kunipatia katika siku hii ya leo. Haikuwa rahisi, lakini kwa neema na nafasi yake tumeweza kuiona katika siku hii ya leo. Namshukuru sana Mungu kwa kuwepo hapa, lakini pia namtukuza Mungu kupitia wewe unayeweza kuchukua nafasi, kuchukua muda wako, kujitoa, lakini pia kutumia MB kuhakikisha ya kwamba unanipa sapoti ya kuweza kunifuatilia. Hivyo endelea kunifuatilia, lakini pia namuomba sana Mungu uendelee pia kuwa na shauku ya kuweza kuwa na moyo pia wa kuwa unanifuatilia, kwa sababu yapo masomo mengi sana ambayo unaweza kujifunza kupitia hapa Tunaangaza Pasipo Angazika. Hivyo endelea tu kuwa na mimi, kubaki pamoja na mimi. Mambo ni mazuri, yanaendelea kuja, yanaendelea kufika. Kwa hiyo usikate tamaa, baki hapo hapo, tuendelee kumtukuza Mungu. Leo ni siku nyingine ambayo nataka tena tuendelee, tukaweze kutazama nilikwambia ambao tumeweza kupitia somo letu lile la talanta. Tuliweza kujifunza kitu pale, talanta ni nini? Tukabaini kwamba talanta ni kitu ambacho Mungu ameweza kukupa, ambacho tuseme kimaisha ni mtaji, ambao huu mtaji unahitajika kuzalishwa ili uweze kuongezeka. Tukasema kibibilia ni karama au ni huduma au ni kazi ambayo Mungu ameweza kukupa uweze kumtumikia katika ufalme wa Mungu. Lakini hiyo karama au kazi hiyo ambayo umepewa inahitajika pia tuweze kupata faida katika ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu tulionao ambao pia Mungu ameweza kutupa, inahitajika pia faida. Mungu anahitaji faida kutoka kwetu sisi ambao tumeweza kuokoka. Kwa hiyo ukigundua una karama au una talanta ambayo Mungu ameweza kukupa kwenye maisha yako, elewa hiyo talanta inatakiwa uitumie ili iweze kuleta faida mbele za Bwana, mbele za ufalme wa Mungu. Sasa nilisema kwamba kuna watu wengine wana talanta zao, lakini hawajajua hizo talanta wanawezaje kuzitumia. Ni kwa sababu pia hawajajua kwamba hii karama ambayo Mungu ameweza kunipa inahitajika kumbe izalishe faida mbele za Bwana, ili watu wengine pia waweze kupata faida kupitia hii karama niliyopewa na Mungu. Sasa leo nataka tukaangaze sababu ambazo watu wengine wanajikuta wanakuwa na hofu ya kutumia hiyo talanta yao. Sasa nisiweze sana kuchukua muda mrefu nikiwa nazungumza, naomba tu twende kwenye pointi ya pointi muhimu sana ambayo imeweza kunileta hapa. Sasa kwa wewe sasa ambaye wengine wanapendaka sana kuandika hivyo, ili uendelee pia kukumbuka. Wakati mwingine una MB unahitaji kujifunza pia na kuruhusu. Kwa wewe sasa ambaye unaandika, tunasema kwamba sababu zinazoweza kumfanya mtu ashindwe kutumia vema talanta yake. Sababu zinazoweza kumfanya mtu ashindwe kutumia vema talanta yake. Kumbe kuna sababu ambazo zinamfanya mtu asiitumie talanta hiyo aliyopewa na Mungu. Kuna sababu ambazo zinamfanya mtu ambaye amepewa karama ya uimbaji, lakini kunakuwa kuna sababu ambayo inamfanya huyu mwenye karama ya uimbaji haimbi. Ingawa ana karama ya kuimba, anapenda kuimba, anapenda kumsifu Mungu, lakini sasa anashindwa kupiga hatua katika nafasi au katika karama au katika talanta hiyo aliyopewa na Mungu, anashindwa kupiga hatua. Au mwingine unakuta amepewa huduma ya uinjilisti, ya kuhubiri injili mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, anashindwa kuifanya hiyo talanta yake katika uwezo wa hali ya juu kwa sababu fulani. Sasa leo nitakuletea sababu ambayo Moja moja, zipo kama sababu sita ambazo zinafaa. Sasa nitakuwa naenda na kipengele kimoja kimoja ili upate kuelewa zaidi. Hizi sababu mara nyingi zinawafanya watu, mfano mwenye karama ya uombaji, wakati mwingine ambaye wewe umepewa karama ya uombaji, panahitajika mtu anataka afunguliwe kupitia njia ya maombi. Kwa sababu mtu kufunguliwa sio hadi maombi tu, kuna wakati mwingine ushauri pia unaweza kumsaidia mtu akafunguliwa. Sasa huyu mwenye pepo anahitajika afunguliwe kwa njia ya maombi, na wewe una karama ya kuomba, unaomba kweli. Sasa kuna wakati mwingine haufanyi vema kwa sababu vema hiyo haifanyii vema hiyo talanta yako kwa sababu mbali mbali. Sasa usiwe miongoni mwa watu ambao wamepewa talanta alafu wakaenda kuzitunza hizo talanta zao, wakati amepewa hiyo talanta ili aweze kuizalisha ilete faida katika ufalme wa Mungu. Wewe ukibaini una karama fulani, basi itumie vema hiyo talanta yako, hiyo karama yako uliyopewa na Mungu, karama ya utoaji. Sijui yaani kuna mwingine amepewa karama ya utoaji, lakini sasa karama ya utoaji hatoi kwa sababu anatazama kwamba sijui fulani ataniona mimi ni mtoaji sana, sijui mtu fulani ataniona mimi ni mtoaji sana. Hapana, hiyo ndo talanta uliyopewa na Mungu, hiyo ndo karama uliyopewa na Mungu, hiyo ndo kazi uliyopewa na Mungu, kujitoa, moyo wa kujitoa, talanta ya kujitoa. Wewe kama una moyo wako na kusukuma kujitoa, usimwangalie mtu atasema nini wala mtu atashauri nini, bali zingatia talanta uliopewa na Mungu, uitumie vyema, kwa sababu atakayekuja kupata taji la talanta aliyokuwa amepewa ni wewe, sio mtu unayemtazama atakutazama nini. Sio kwamba yeye ndo atapewa talanta, hapana. Atapewa taji, hapana. Wewe uliyepewa talanta ya kutoa, toa. Uliyepewa talanta ya kushuhudia watu, kashuhudie. Uliyepewa talanta ya kupita Injili nyumba kwa nyumba, usiangalie hiyo nyumba kuna nani, usiangalie nyumba sijui kuna watu gani, usiangalie nyumba sijui kuna yani, usiangalie hivyo vitu. Wewe umepewa talanta ya kupita nyumba kwa nyumba, nenda hata kama ni kwa hawa wenzetu, sawa, wewe nenda, kwa sababu kazi uliyopewa ni injili, mji kwa mji, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Wewe nenda kafanye injili. Sasa wengi wanashindwa kutumia talanta zao kwa sababu mbalimbali. Sasa nataka tukatazame sababu ya kwanza katika talanta ambayo umepewa. Sababu ya kwanza inayomfanya mtu asitumie vema talanta yake, hofu. Moja ya kitu ambacho kinawafanya watu wasikae au wasifanye kazi au wasitendee haki talanta ambayo Mungu amewapa ni hofu. Tulijaribu kuangalia wakati tunajifunza talanta ni nini, tulikuja kuona yule mtu ambao hawa watu walipewa, waliitwa na bosi wao, wakapewa talanta, akapewa huyu tano, huyu akapewa mbili, huyu akapewa moja. Hawa huyu wa tano akaenda kuzalisha tano zikawa 10, huyu wa mbili akaenda kuzalisha mbili zikawa 4. Huyu mwenye moja yeye akatiwa na hofu, akaenda kuichimbia akifikiria kwamba yeye kwa ile hofu aliyokuwa nayo akaogopa. Sasa watu wengi leo wana talanta zao wamepewa na Mungu. Sikiliza, wewe unayenitazama hapo, wewe una talanta ambayo Mungu amekupa. Hiyo talanta inatakiwa ifanyike, ilete faida mbele za Mungu. Sasa unakuwa na shauku ya kufanya, lakini kuna neno moja linaitwa hofu. Maandiko yanasema kwa kuwa hamkupokea roho iletayo hofu, bali mlipokea Roho wa Bwana. Katika kitabu cha Warumi Paulo anasema pale. Sasa hizi roho za uhofu ndo ambazo leo zimefanya talanta ambazo tumepewa na Mungu hazipigi hatua. Wewe ni mwimbaji, talanta yako ni ya uimbaji, unakuwa na moyo wa hofu kwamba nikiimba labda nitakosea au nitafanyeje. Sikiliza, waimbaji wote hawa Ambao leo nawaona hawa wakubwa, wakina Benjamin Mahega na wengine kadhalika. Sasa hao waimbaji, hakuna mwimbaji aliyeanza vizuri katika uimbaji wake. Kina Rose Muhando, kina nani, wote hao waimbaji, hakuna mwimbaji aliyeanza moja kwa moja kama leo unavyomuona. Hakuna mwimbaji aliyeanza vizuri kama jinsi ambavyo leo unamuona. Leo ukimzungumzia Benjamin Mahega kwa uimbaji wa sasa hivi huu ambao anao, ukienda kutazama uimbaji wa sasa hivi ambao anao, ukaenda kutazama na uimbaji wakati anaanza, kuna utofauti. Mwanzoni wakati tunaanza tulikuwa tunaingia kwenye studio za nafuu sana ambazo kulingana na kipato kwa inatulazimu tuingie kwenye studio ambayo itawezana nayo ya kiwango cha juu sana, lakini leo ni ngumu kuingia kwenye hiyo studio kwa sababu na tayari Mungu ameshafungua milango ya kuinuka tena kiwango kwenda kwenye studio yenye ubora zaidi. Sio kwamba hizi studio ndogo hazifai, hapana, zinafaa, ila tunahitaji mtu anaposikiliza anasikiliza kitu ambacho hata kama hajaelewa step, lakini kuna kitu ambacho kitamshawishi kuanzia vocal na vitu vingine vinavyohusiana na uimbaji. Sasa wewe leo una hiyo talanta ya uimbaji, unaona uoga. Kuna wakati mwingine unatamani kuimba kama mtu fulani. Sasa ukizingatia, ukitamani uwe kama mtu fulani, angalia kwanza na mwanzo wake alianzaje. Mwanzo wake, chimbuko lake ilikuwa kwaje? Alikuwa anatoa video moja location, video moja location moja, ajikuta location nzima, yani location moja imebeba nyimbo nzima. Lakini leo tukienda kikawaida, yani watu wimbo mmoja anaweza kupiga location hata nne gospel, hata tano wimbo hii. Ukimwambia arudi huko mwanzoni ni ngumu. Hiyo ni talanta ambayo alikuwa amepewa aitumie vyema, na kweli talanta yake ameitumia vyema. Huyu ambaye leo namuona alianza kule vibaya, lakini leo yupo vizuri kwa sababu talanta yake aliweza kuitambua. Sasa nataka nizungumze sasa na wewe ambaye talanta yako unayo, ila hauitumii kwa sababu ya hofu. Hofu ndio imekufanya leo wewe upo hapo, ingawa wewe sio mtu wa hapo. Talanta ya maisha yako sio maisha ambayo leo unayaishi. Talanta yako wewe ya maisha yako sio maisha ya hofu, wala sio maisha ya umaskini, wala sio maisha ya kushindwa, bali ni maisha ya kushinda. Hatupigi hatua kwa sababu talanta tunazo, ila tunakuwa na moyo wa hofu. Tuangalie maandiko kwenye kitabu cha Mathayo 25 na ule mstari wake wa 25. Maandiko matakatifu yanasema, basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta, nikaenda kuificha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako. Huyu ni yule mmoja ambaye alipewa waliogawanywa zile talanta. Kwa huyu ni yule mmoja ambaye alipewa talanta moja. Maandiko yanasema basi nikaogopa. Anamwambia sasa bosi wake, bwana wake, kwamba bwana, mimi nikaogopa. Nini? Hofu. Alijawa na roho ya hofu. Yawezekana kwamba hii talanta moja nikienda kuifanyia biashara, aidha nitapata hasara, kwanza sio ya kwangu. Hofu. Sasa wewe kama una talanta yako, umepewa talanta na Mungu, ondoa moyo wa hofu ndani yako. Hicho ulicho nacho sio cha kwako. Sasa kuna wakati mwingine mimi nawaambiaga kwaya, ni mwalimu wa kwaya pia, nawaambiaga Leo tunapoingia iwe kwenye zoezi, imba kama kesho hautaimba. Yaani usije ukachukulia zoezi labda ni sehemu ambapo tunaweza tukasema kwamba ni sehemu ya kufanyia zoezi tu. Tunapoingia zoezini, elewa tunaingia kumsifu Mungu, kumwimbia Mungu. Kwa hiyo imba leo tunapoingia zoezini, imba kama kesho hautakuja tena kuimba. Usifanye zoezi kwa sababu eti leo ni zoezi. Siku ya kuimba ni Jumapili kanisani, hapo ndo nijiachie. No, jiachie muda wowote unapokuwa sehemu yeyote unamsifu Mungu. Kwa nawaambiaga imba, hata niwe na kufundisha wimbo, imba kama kesho hautakuja tena kuimba. Yaani ukipewa nafasi itumie. Sasa wewe umepewa karama ya kuimba, itumie karama. Imba kama kesho hautakuja kuimba. Uimbaji sio kazi yako. Anayetakiwa, yani uimbaji umepewa tu nafasi na Mungu. Sasa hiyo nafasi usije ukaitumia pasipo, yani usije ukaitumia kwamba kwa hofu. No, itumie hiyo nafasi ili Mungu ajivunie kupitia nafasi ambayo Mungu amekupa. Itumie karama yako ya uimbaji ili Mungu ajivunie. Sasa usije ukapewa karama ya uimbaji ukashindwa kuitumia hiyo karama kwa sababu ya hofu. Basi maandiko yanasema utanyang'anywa hiyo talanta uliyokuwa nayo, atapewa mtu mwingine. Sasa usije ukawa miongoni mwa watu ambao wamepewa talanta na Mungu alafu wameshindwa kuzitumia hizo talanta, nataka mnyang'anywe. Leo yawezekawa ulikuwa umepewa talanta yako na Mungu, wakati unaanza ukaanza vizuri sana, lakini ikafika sehemu ukawa na moyo wa hofu, hofu ikawa inakuingia, unashindwa kufanya ile talanta uliyopewa na Mungu. Kupitia ile hofu unajikuta unaanza kupungua mdogo mdogo, unaishiwa mdogo mdogo, unapungua mdogo mdogo. Yaani kama ulikuwa ni mwana maombi unaomba masaa 3 au 4, unajikuta unaomba masaa 2, tumeenda sana saa moja, tumeenda sana dakika 45, tumeenda sana nusu saa, tumeenda sana, unaanza kupiga miayo. Shida nini? Mungu tayari ameshakunyang'anya talanta aliyokuwa ameiweka kwako, karama aliyokuwa ameiweka kwako, Mungu tayari ameanza kuichukua taratibu, kwa sababu ilikuwa sio ya kwako. Umepewa hiyo talanta ili wengine uwavute waje kwa Yesu, ili Yesu apate faida kupitia talanta uliyopewa. Mungu amekupa talanta ya kutoa, kuwa mtoaji ili na wengine wajifunze kwako. Jitoe kwamba Mungu ajivunie kuwa na mtoaji ili na wengine waanze kutoa. Unajua leo makanisa mengi sana leo yanaangalia kiongozi. Je, kiongozi kafanya nini na mimi nifanye nini? Kama wewe ambaye upo madhabahuni unatuhubiria tutoe hela au tutoe mchango, wakati wewe sio mtoaji. Haya, hao wengine wanaotazama watakuwa na moyo wa utoaji? Hapana. Kwa talanta hiyo ambayo umepewa itumie vyema, kusiwepo na sababu ya hofu. Kupiga hatua tunapiga kwa ujasiri, sio kwa hofu. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo asilimia nyingi inawafanya watu wasipige hatua katika talanta ambazo Mungu amewapa, wasisonge mbele katika talanta ambazo Mungu amewapa. Kwa usiwe miongoni mwa watu ambao wamepewa talanta na Mungu alafu wanakuwa na hofu ya kuifanyia talanta yao kazi. Sikiliza, Mungu amekuleta hapa duniani sio kwamba uishi bure, sio kwamba ulale bure, sio kwamba ukae bure. Mungu amekuleta hapa na makusudi, anataka apate faida kutoka kwako. Lakini pamoja na kupata faida, bado huyo Mungu hajakuacha wewe bila mtaji. Amekupa mtaji. Mtaji ni nini? Na mtaji ndio hiyo talanta ambayo wewe umepewa. Sasa umepewa mtaji mzuri wa kuimba.
Sasa huo mtaji usije ukautumia vibaya, bali huo mtaji utumie vizuri, ulete matunda, ulete faida kwenye ufalme wa Mungu. Karama ya uimbaji ni karama ya Mungu. Mungu ameiweka ndani yako. Sasa usije ukaitumia hiyo karama kuwatesa wengine ambao hawajapewa karama ya uimbaji. Usije ukaitumia karama ya uimbaji kujali familia yako, bali hiyo karama umepewa ili watu wengine uwahubirie habari njema kupitia uimbaji. Wewe unaenda kuitumia karama ya uimbaji kujali familia yako, kulisha familia yako. Umesahau kwamba Mungu ameiweka hiyo ukalishe watu wake ambao bado hawajaamini kupitia uimbaji. Kwa hiyo angalia, Mungu ameweka talanta yako ndani yako, ameweka talanta gani? Na je, kuna sababu inayoifanya talanta yako ishindwe kupiga hatua? Ukigundua kwamba ni hofu, basi kupiga hatua ni ngumu sana. Kwa hiyo ni lazima wewe kama wewe uitambue talanta yako, alafu uifanye kazi hiyo. Maandiko yanasema yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko. Kwa hiyo usije ukaifanya hiyo kazi uliyopewa na Mungu kwa manung'uniko wala kwa mashindano. Fanya kazi talanta yako uliyopewa na Mungu ili Mungu aweze kujivunia wewe. Mungu ajue thamani ya talanta hiyo, kuiweka ndani yako ina thamani gani, ina faida gani. Kwa kuwa makini na talanta uliyopewa na Mungu. Hofu, neno hofu ndio limeua talanta za watu. Watu wametoka kwenye uwepo wa Mungu kwa sababu ya hofu, talanta. Kwa hiyo chunguza sana talanta yako ni ipi. Langu jina naitwa Benjamin Mahega, tunaangaza pasipo angazika. Leo tutaishia hapa, talanta yako, kwa sababu inayoweza kukufanya wewe usitumie vema talanta yako ni hofu. Kwa hiyo tutaishia kwenye hofu, tutakuja tuendelee na kipengele namba 2. Langu jina naitwa Benjamin Mahega, tunaangaza pasipo angazika. Penye giza tutakuwa nuru. Mungu akubariki sana. Amen.